Mimi binafsi nikwambie tu kitu kimoja, hawa watoto unaowaona humu ndani kama wangepambana na wale ambao wanashikilia kesi ya Damaro, maana yake ni kwamba leo tungehesabu mengine, yani sio moja, yani hawa watoto wangeshinda mpaka goli mbili mpaka tatu.
Kwa kumaanisha nini Machiri?
Kumaanisha ni vile vile kwa sababu kama watu wanakuwa wako bize na kesi ya Damaro, kama wao ndo idara ya uhamiaji na wakaacha vitu vya msingi kwenda kufuatilia vitu vya msingi, mwisho wa siku wanakwenda kushona vijora. Umeelewa vizuri? Yaani hii adhabu itaendelea kuwapata. Umeelewa vizuri? Kumkataa Mtanzania halisi aliyezaliwa ndani ya Tanzania. Hii ni adhabu kubwa ambayo wanaipata na bado wataendelea kutoa draw. Lakini yote kwa yote pia nimegundua kitu kimoja, Simba wanapitia yote kwa sababu ya laana ambazo wamezipata kutoka pia kwa mchezaji wao. Yule wanamuita Lebase nani, wanamuita Gwe. Ile Lebase Gueye ni laana kubwa ambayo amewaachia Simba Sports Club kwa sababu ni kijana ambaye ametoka kwao akijua kabisa nini ambacho anakuja kukifanya ndani ya nchi ya Tanzania. Sio utamaduni wao unajulikana na unafahamika. Wakiingia uwanjani haijalishi mtoto wa kiume yuko namna gani, haijalishi mtoto wa kiume rijali namna gani, lazima avae shanga kiunoni, sio? Kwa hiyo wanachokifanya Simba Sports Club, laana itaendelea kuwatafuna kwa sababu wameenda kutoa utamaduni wa kijana ambaye alikuwa ametoka nao nyumbani kwake. Hata timu ya taifa wakicheza, wao utamaduni wao ni kuvaa shanga. Kwa hiyo mwisho wa siku amekuja ndani ya nchi ya Tanzania, Simba kwa sababu ya maneno ya makelele ya mashabiki na wachambuzi, ikabidi wamkataze kijana kuvaa nini? Shanga. Kama wanataka kufaulu katika hili, kama wanataka Simba kufaulu katika hili na kijana arudi kwenye ubora wake, awe yule Gueye ambaye tunamfahamu, lazima watumie vitu hivi. Jambo la kwanza ni kumuomba msamaha kijana, lakini jambo la pili ni kumrudishia kijana shanga zake aendelee kuvaa uwanjani.
Kwani Machiri unataka kusema kijana siku hizi hazivaa?
Damwana, ngoja nikwambie kitu kimoja, umekuwa na kigumizi. Kwani nimekugusa nini? Wewe ni Simba FC nini? Mbona kama nimekugusa hivi? Maana hata maswali yako yamekuwa kidogo.
Wewe umeulizia swala la ndani kabisa, ni swala nyeti la mtu.
Naam. Hilo ngoja nikwambie kitu kimoja. Yeye kama alijua madada zetu Tanzania labda wakimuona mtu amevaa ile pale ndo anampenda, amekosea. Nafikiri angebaki tu kwenye utamaduni wao. Lakini mimi ni washauri tu Simba, kama wanataka Gueye arudi kwenye ubora, wahakikishe Gueye wanamrudishia shanga zake na wanamuomba msamaha kwa kile ambacho amekifanya.
Jeremia Buba siku ya leo ameanza.
Naam. Jeremia Bube kwanza ni muombe Mwenyezi Mungu ampatie afya njema kwa sababu umemwona alikuwa katika kiwango bora, lakini mpira kugusana ni kitu cha kawaida. Mpira sio mchezo wa kusema labda unacheza portable kwamba kila mtu anafanya anachokitaka. Kwamba imetokea mistake ni kwamba ameenda kuumia, nafikiri ni kifundo cha mguu. Ile enka za mguu sisi tuliocheza mpira tunajua madhara yake. Lakini Mwenyezi Mungu amjalie apone haraka na arudi katika ubora wake. Ni mchezaji mzuri sana ambaye tunasema tumepata mchezaji ambaye bado anaendelea kujifunza kupitia makocha ambao amewakuta, kwa sababu ametoka kwa makocha wengine na amekuja kwa kocha mwingine. Umeelewa vizuri? Ametoka huko kwao akifundishwa na watu wengine, amekuja kwenye utamaduni mwingine. Ana vitu vingi sana vya kuadapt ndani ya nchi, vyakula, lakini ukiangalia pia hata kuangalia mifumo ya wachezaji, ukiangalia namna ya kuzoeana na wenzake katika uongeaji na vitu vingi, lakini pia hata katika mifumo ya mwalimu. Kwa hiyo mwisho wa siku tunamuona sasa hivi, mwanzo aliswago, lakini sasa hivi akiingia kuna kitu kikubwa na anakionyesha. Leo alikuwa katika kiwango bora sana. Yaani mimi binafsi niseme tu kama angeendelea kumaliza mpaka mwisho, huenda pia hata man of the match ingemdondokea. Lakini haikuwa hivyo kwa sababu Mwenyezi Mungu hakupanga. Umeelewa vizuri? Mpira ni ushindani. Umeelewa? Si mnaelewa vizuri? Mpira ni ushindani, unapokuja lazima mshindane. Kila mtu anataka kitu chake. Ndio maana Mwenyezi Mungu akukataza katika hili. Anasema Mwenyezi Mungu anasema bana, audhu billahi minash shaitani rajim, anasema falyatanafasul mutanafisun, basi washindane wenye kushindana katika neema ya Mwenyezi Mungu. Neema yetu sisi mashabiki na timu, siku zote mnapokutana uwanjani katika kushindana kwenu, mnatafuta pointi tatu, ndio kitu cha msingi, hakuna kitu kingine. Kwa hiyo kilichopatikana hapo, pointi tatu muhimu ambazo tulikuwa tunazihitaji tumezipata, na tunasogea, tunaondoka kwenda kumtafuta mwingine. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu atukutanishe na yule mtu wetu, hata katika FA, Muungano tukikutana, ligi, yani tuje tukutane kote ili kieleweke.
Kesho anacheza.
Naam.
Kesho anacheza.
Na nani? Dodoma, si ndio? Yuko Arusha. Mimi namshangaa kwa nini kaendelea kubaki Arusha? Uwanja ambao anajua kabisa nyota yake haing'ai pale. Kwa nini kaendelea kubaki Arusha? Au anaomba mvua zinyeshe game lirushwe? Safari hii mimi niwaambie tu TFF na bodi ya ligi, iwe isiwe anavyotaka Simba ndio ifanyike. Yaani kama mvua itanyesha Arusha hiyo kesho, basi kama ikuchezwa itagairishwa hiyo mechi asubuhi, lazima ifanye nini? Ichezwe ieleweke. Lakini mimi nawaamini Dodoma. Umeelewa vizuri, lakini pia sibezi kikosi cha Simba. Mimi nawaamini Simba na nawaamini Dodoma katika uchezaji wao. Lakini binafsi kabisa niseme tu ukweli, Dodoma kwa ile toto football wanaoicheza, Simba hatoki Arusha. Kwa sababu kwanza Simba ana nuksi na uwanja wa Arusha. Kwa nini anang'ang'ania? Sasa angetafuta hivi afu Yaani kweli haki ya Mungu mimi nikwambie tu ukweli. Iko hivi. Yule kiongozi alioendesha press juzi, sitaki kumtaja jina maana siku hizi wana tabia ya kufungia fungia, hata kwenye utani wao wanafungia fungia. Yule kiongozi yule ndio huyo huyo kiongozi aliowaita viongozi wa Simba waende wakapimwe afya ya akili, si ndio yeye? Lakini mwisho wa siku huyo huyo anaenda kuendesha mikutano yao, huyo huyo anaenda kufungua kesi ya Damaro, huyo huyo yani ndio sasa hivi wanamwamini kuliko vitu vingine. Juzi amesimama pale anakwambia anambeza Jeruti kwa usajili kufanya wewe sio na nini. Mbona hajazungumzia gari tano alizotoa Jeruti kwa wachezaji wake? Sio mnanielewa? Yaani Jeruti kafanya mambo makubwa kuliko hata huyo anemtegemea. Lakini mwisho wa siku Jeruti anaonekana hafai. Alipotoa zile gari tano zile, si Harrier si nini amezitoa kwa wachezaji, hawakuoji katika ile press yao kwamba Jeruti kumbe ulitoa magari na nini, tunashukuru katika hilo. Lakini mimi niseme kitu kimoja, ndani ya Arusha Simba Sports Club kwa uwanja ule, swala la yeye kutoka katika ule uwanja hilo alipo, lazima afungwe. Yaani lazima afungwe kwa namna yote ile. Na mimi nasafiri leo hii usiku naelekea Arusha. Yaani kwa namna yote na kwa kipengele ambacho nimepewa na Dar es Salaam Young Africans kucheza mechi za Simba zote. Eh bwana, dua zangu zote naenda kuzidondosha Arusha. Kesho mimi niko Arusha. Si mnanielewa vizuri? Kesho mimi niko Arusha kuhakikisha Simba anapoteza mchezo wake. Hiyo yani anataka anapoteza, ataki anapoteza. Vyovyote atakavyokuwa. Yaani kidua, kiuchawi, kikuruani, kinini, kurujuani kama wenyewe wanavyosema na nini, vyovyote atakavyokuwa lazima mimi Simba aende akadondoshe hiyo mechi.
Shukrani sana.
Asante sana.